Sakabifu katinga mjini, waambie wasaka hamani wakae makini, kiendacho akirudi kikirudi ni pancha kwa ufukwe. Hivi nawe ni mmoja wa washikaji wa chips na poste. Hii ni tukumbushane ya Miujiza TV, mimi ni Beaver Fraise. Leo tuna trace back na tamaduni ya kuzikwa watu wakiwa hai, mara nyingi inajulikana kama Sati Pratha. Pengine limekuwa ni jambo la kushangaza katika ulimwengu huu, lakini ukumbuki kipindi cha Hitler na ukatili wake wote. Du, haya bana hayatuhusu. Tega sikio na mboni za macho yako kupata nondo kubusti medula oblongata. Yeah. Katika karne ya 1900 nchini India palikuwa na tamaduni ya kuzikwa wajane mara tu baada ya ume zao kufariki, tabia ambayo ililazimishwa kwa wanawake kuzikwa yeye pamoja na mwili wa mumewe tu baada ya mume wake bwana kufariki. Jambo la kushangaza ni pale tu alipokuwa akifariki mwanamke, basi mwanaume yeye anaachwa aweze kuoa mwanamke mwingine na maisha mengine aweze kuendelea kama kawaida. Hivi tujiulize hapa Bongo bana, kama ni kweli tamaduni hii pia ingekuwepo Bongo, je, Nandy angekubali kuolewa na Nenga? Mimi sielewi bana. Lakini tukumbuke pia kipindi kile bana, akiwa akifa mfalme au mtukufu pengine au mtu mwenye cheo, akiwa akizikwa yeye, mke wake na wafanyakazi wake wote kabisa, ni jambo ambalo linakuwa na ukakasi sana. Mwaka 1829 William Bentinck, gavana wa kwanza wa Uingereza nchini India, alikuwa ni mmoja wa washikaji ambao walisababisha kupungua kwa tamaduni hii ya kuzikwa watu wakiwa hai, Sati Pratha. Septemba 4 mwaka 1987, mwanamke mmoja Robert Colney katika kijiji cha Durara aliibua mjadala mkubwa ulimwenguni baada tu ya maripota kuripoti tukio ambalo lilipelekea kifo chake na mpaka ulimwengu mzima kuweza kufahamu uwepo wa tamaduni hii ya kuzika watu wakiwa hai. Ingawa bana serikali ya India ilianzisha sheria mbalimbali za kuweza kuzuia uwepo wa tamaduni hiyo, lakini kuna kesi mbalimbali zimeendelea kuripotiwa kujua uwepo wa tamaduni hii ya kuzika watu wakiwa hai. Mimi naitwa Beaver Fraise, hii ni Miujiza TV. Usisahau kusubscribe. What more can I say? Enjoy.